Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Hayo yamesemwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na chama cha ACT Wazalendo mara baada ya kutembelewa na viongozi wa chama cha waandishi wa habari wanawake Zanzibar TAMWA kisiwani Pemba kwa kushirikiana na Jumuiya ya Utetezi wa Kimazingira na Jinsia Pemba PEGAO wakati walipokuwa katika ziara ya kuangalia changamoto na mafanikio katika kutoa elimu kwa wanachama hao.
Tulikuwa tunajifanya kama si wanawake ambao kuwa hatuna upeo labda wa kufanya jambo, au labda ilikuwa tuna hofu, tulikuwa hatuwezi kusimama mbele za watu, na wengi walikuwa hawaoni hivyo. Walikuwa wanajua kama akina baba ndio wanaotakiwa kusimama na kugombania nafasi za uongozi, wanawake hawana haki. Lakini baada ya kuja hawa wakatuelimisha na wakatutoa kule ambako kwa tulikuwa, wakatuleta, wakatusogeza mbele, wakatufunua upeo wa akili. Sasa hivi watu wengi tumezidi kuhamasishana kwamba watu wanatakiwa wagombanie nafasi tofauti tofauti bila kuogopa wala kujali wala kuwaza kitu chochote kile.
Kwa kushirikiana na mradi huu kutupatia sema mafunzo ya wanawake na uongozi, kwa sababu mafunzo haya yalinifaidisha vya kutosha kabisa.
Kwanza niseme nawashukuru kwa kuja kwenu, na tuwashukuru sana kwa kuja mkatuelimisha jinsi ya kutuhamasisha kwenye kuomba nafasi mbalimbali katika chama na serikali pia. Na tumefarijika sana kwa sababu tumefanya hiyo kazi kubwa ya kuhamasishana kuanzia ngazi zote za matawi, majimbo, mikoa, na sasa hivi tuna matayarisho ya kwenda kwenye taifa.
Tulikuwa ndani ya kiza, lakini sasa hivi tuko kwenye mwanga. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa hatujui, tunaongoza tu, lakini sasa hivi tunajua malengo na nia na dhamira.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti na wanachama hao huko kisiwani Pemba, mratibu wa TAMWA ofisi ya Pemba Fathia Musa Saidi na mkurugenzi PEGAO Hafiz Abdi Saidi wamesema wataendelea kushirikiana na wanawake katika kutoa elimu juu ya uongozi ili sera ya 50 kwa 50 iweze kufikiwa.
Na ndio maana sisi tukaja leo ili siku tukiondoka hapa tuone chachu na inaendelea. Mmeshachaguliwa katika nafasi za chama. Ni step moja imekuja hapa. Chama kinatazama sasa utekelezaji wenu ukoje. Na ndio pale tukawachukua kwa mafunzo pale kwamba mtu akitaka nafasi maana yake tukatekeleze kwa uadilifu.
Hizi kutetea haki zao za kidemokrasia na kisiasa ikiwemo haki za kupata uongozi. Najua kwamba hapa tunao wanawake ambao tumewajengea uwezo na wao kwa kasi kubwa sana wamefanya kazi ya kuhamasisha jamii.
Katika hatua nyingine, taasisi hizo pia zimewatembelea vijana ambao hawakuwa na vyeti vya kuzaliwa pamoja na vitambulisho na wana ndoto za kugombania nafasi za uongozi, lakini kutokana na elimu waliopatiwa na taasisi hizo wamefanikiwa kupata vyeti hivyo.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.